Jumatatu ya mwisho wa mwezi wa tano mwaka 2023. Leo ni Mei 29 mwaka 2023, baada ya kushuhudia fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa nyumbani Tanzania. Wananchi Yanga Afrika wakitota kwa magoli 2-1. Tutazame taarifa mbalimbali kwenye vichwa vya magazeti hivi leo. Wanasemaje wahariri wa habari za michezo baada ya kile ambacho kimetokea hapo jana, lakini pia vivyo hivyo kuelekea dakika 90 zingine za mchezo huu wa fainali ambao utakwenda kupigwa pale Algeria. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Nimekuambia karibu tutazame taarifa mbalimbali zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, lakini kama ambavyo unashuhudia mkononi mwangu niko na gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Champion Jumatatu ya leo wanasema tulieni, hawa tunao kwao. Tulieni, hawa tunao kwao. 2-1 ni matokeo ya mchezo wa jana. Na katika habari picha hapa akiwa anaonekana nyota wa kikosi cha Young Africans Fiston Kalala Mayele akiwa katika harakati za kupiga shuti katika mchezo wa hapo jana, wakati picha ndogo anaonekana nahodha wa kikosi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa katika harakati za kuwania mpira na mchezaji mmoja nyota wa kikosi cha USM Alger. Wakati huo anasema kisa tiketi, mashabiki wavunja mageti kwa Mkapa. Mkata umeme Simba kuchota milioni 350. Mkata umeme Simba kuchota milioni 350. Striker Mkongo anasema niwekeeni chama tu nitafunga za kutosha. Niwekeeni chama tu nitafunga za kutosha. Anaonekana nyota hapa wa Kikongomani ambaye katika jezi yake anaonekana nembo ya AS Vita ya kutokea pale nchini Kongo. Wakati Simba waishangilia Yanga kwa Mkapa. Simba waishangilia Yanga kwa Mkapa. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion Jumatatu ya leo. Wakati ukurasa wa nyuma wenyewe wanaonekana hapa, Bayern yabeba Bundesliga kimaajabu. Bayern yabeba Bundesliga kimaajabu. Messi aweka rekodi nzito duniani. Haaland akomba tuzo mbili Premier. Haaland akomba tuzo mbili Premier. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion Jumatatu ya hivi leo. Lakini baada ya kutazama kilichoandikwa kupitia gazeti la Champion, ni kuonyeshe pia kilichoandikwa kupitia gazeti la Mwanaspoti Jumatatu ya hivi leo, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti wenyewe ameandika bado haijaisha, Yanga ina dakika 90 Algeria, Mayele aisogelea tuzo ya Afrika. Bado haijaisha, Yanga ina dakika 90 Algeria, Mayele aisogelea tuzo ya Afrika. Matokeo kama ambavyo unashuhudia hapo, kombe la shirikisho, Yanga 1 US Alger goli 2. Matokeo yaliyopatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jana. Na katika habari picha hapa akionekana nyota wa kikosi cha Young Africans pamoja na wapinzani wao USM Alger katika mchezo wa hapo jana. Fainali ya kafu mchezo wa marejeano itakuwa ni Jumamosi ya Juni 6. Simba yazuia beki kwa shilingi milioni 300. Simba yazuia beki kwa milioni 300. Mabosi wa Simba wamefanya kweli kwa kumpa beki huyo. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Wakati Man City mwendo wa noti, nyota Ihefu wazuiwa kambini. Man City mwendo wa noti, nyota Ihefu wazuiwa kambini. Huko Da Youth boli linapigwa. Wakati Europa League finali Jumatano, Sevilla dhidi ya AS Roma saa 4 usiku. Wakati huku tukishuhudia kuelekea fainali ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho kule Ulaya, ni fainali ya Europa Jumatano hii, Sevilla dhidi ya AS Roma saa 4 usiku Puskas Arena. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Wakati ukurasa wa nyuma umeandika siri nzito kilichoimaliza Chelsea ni hiki. Siri nzito kilichoimaliza Chelsea ni hiki. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, kama ambavyo umeshuhudia ukurasa wa mbele pia ukiwa na taarifa kuhusiana na mchezo wa hapo jana baina ya Young Africans dhidi ya USM Alger kutokea kule nchini Algeria kwenye fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Gazeti la Jangwani unalishuhudia hivyo lenyewe, hili ni mahususi kwa habari za kutokea mitaa ya Twiga.
Jangwani. Wenyewe wanasemaje baada ya kile ambacho kimetokea hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa? Unashuhudia hivyo, lilikuwa limepambwa na rangi za kijani na njano, bila kuisahau rangi nyeupe. Anaonekana hapa nyota mbalimbali kutoka timu mbalimbali. Usajili wa kishindo, usajili wa kishindo wameishia hivyo. Halafu nyomi la Yanga kwa Mkapa laishtua CAF. Nyomi la Yanga kwa Mkapa laishtua CAF. Mayele ni mtambo wa mabao, bado haijaisha, tukutane Algeria Juni 3. Bado haijaisha, tukutane Algeria Juni 3. Bilionea Yanga akabidhiwa warithi wa Mayele. Bilionea Yanga akabidhiwa warithi wa Mayele. Ndicho ambacho kimeonekana hapo, wakati Vinicius Junior aliyezua mjadala ubaguzi Hispania. Vinicius Junior aliyezua mjadala ubaguzi Hispania, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jangwani, Southgate hofu tupu. Southgate hofu tupu. Ni Gareth Southgate anajua michuano ya Euro mwakani inabidi iende vyema ili awe na uwezekano. Huyu ni kocha wa timu ya taifa ya England. Wakati Messi aipa ubingwa PSG aweka rekodi. Messi aipa ubingwa PSG aweka rekodi. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jangwani kutoka ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma, jinsi ambavyo limezipa kipaumbele zile taarifa mbalimbali za michezo baada ya mchezo wa hapo jana na timu yake ya Yanga Afrika kupoteza magoli 2-1 dhidi ya USM Alger katika fainali ya kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna mwamba hapa na jezi yake ya wananchi, jezi ya haya, jezi ya nyumbani walioitumia Yanga Afrika katika mchezo wa hapo jana. Bana, vipi?
Safi vipi hali?
Mambo mazuri. Uko sawa sawa?
Nipo sawa sawa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jones Mdesa.
Hujachoka kuvaa jezi baada ya matokeo ya jana?
Sijachoka kwa sababu mechi bado ipo na nina imani tutashinda huko tunakwenda.
Lakini imewanyong'onyesha jana.
Kawaida.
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 Kawaida, kwa nini kawaida wakati hamjazoea vitu vya namna hii?
Ni matokeo yalivyo. Hatujazoea lakini ni matokeo yalivyo kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea kiukweli ushindi, lakini sasa ilivyotokea tumeyapokea, lakini tuna imani kwamba huko tunakoenda tutafanya vizuri.
Unadhani nini kimewakwamisha katika mchezo wa jana?
Nafikiri wachezaji tu hawakuwa kwenye fomu nzuri hivyo.
Yaani fomu nzuri kivipi yani? Maana ndio hawa hawa waliocheza hatua zote na tutarajia mchezo huu wa kutafuta ubingwa ndio ungekuwa wa kuonyesha kiwango cha hatari zaidi kuliko michezo mingine yote.
Sasa kwenye mechi kama hizo kila mmoja anajipanga. Hamwezi mkajiwekeza asilimia zote kwamba lazima uende ukashinde, na wakati na mwenzio naye anajipanga hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mwenyewe anajipanga kwa ajili ya kuweza kupokea ushindi na wewe pia unajipanga. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwenda na matokeo moja kwa moja.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba jana wapinzani wenu walikuwa bora kuliko nyie.
Hapana, hatuwezi kusema wapo bora, wapo bora.
Kwa nini usiseme hivyo na wakati wao ndio wameondoka na matokeo?
Kwa sababu si mpaka tumefika hapo na wao mpaka wamefika hapo, wote tunaweza tukasema ni bora. Kwa sababu wenyewe wamepambana wamefika kwenye finali na sisi tumepambana tumefika kwenye finali. Kwa hiyo siwezi nikasema wao wapo bora. Tunaweza kusema wote tupo bora. Ila tunapambana tuangalie nani mshindi ambaye anaweza akachukua kombe. Ila mimi binafsi nina imani na Yanga yangu kwamba tutachukua ubingwa.
Lakini kwa mchezo wa jana wamewazidi.
Sio sana.
Sio sana, ila wamewazidi.
Yaani kuna
Hicho kidogo.
hivyo kwa sababu wametuzidi kimagoli hivyo, lakini kwenye mchezo uwanjani hatuwezi kusema ametuzidi.
Kuna namna mvua imewaathiri jana.
Kawaida. Ni kweli mvua imeathiri kwa asilimia kubwa, nayo imechangia kulingana na mfumo wa hali ya hewa ulivyo, imetuathiri pia.
Watu wengine wanalalamika, Profesa, jana baadhi ya wachezaji hawakutakiwa kumaliza hata dakika 45 za kwanza. Wewe unasemaje?
Ni kweli wanacholalamika ni kweli, na ndio maana yeye mwenyewe kuna makosa baadhi ya wachezaji aliyagundua, na ndio maana akawatoa mapema. Kwa mfano ukija kumwangalia kwa mfano Aziz Ki. Aziz Ki kwa jana alikuwa hayupo kwenye fomu, na ndio maana alikuja kutolewa. Na alipokuja kutolewa tunaona mpira ulianza kubadilika, ukakaa vizuri.
Mnaamini Juni 3 mambo yatakuwaje kule ugenini? Maana nyumbani mmeshindwa kupata ushindi, ugenini itakuwaje?
Sasa uzuri sisi waga hatutegemei kwa Mkapa. Sisi hatutegemei kwa Mkapa. Popote pale tuna uwezo wa kushinda. Iwe ndani iwe nje. Kwa hiyo mimi nategemea huko tunakoenda tutashinda.
Yaani wewe hujali kwamba nyumbani mmepotaje?
Mimi sijali tu nyumbani. Hata kama nikifungwa nyumbani naamini huko nakoenda nitafanya vizuri.